Hivi karibuni kuna posti moja ambayo Tanasha Donna aliposti moja kwa moja kupitia Snapchat. Unajua sasa hivi Tanasha Donna mara nyingi sana anatumia Snapchat na aliandika maneno yafuatayo. Alisema, Wakenya ninawapenda sana, lakini muda wangu niruhusu tena kuendelea kuishi Kenya. Hii ilikuwa inamaanisha kwamba sasa hivi ni muda ambao Tanasha Donna maybe anataka kuhama Kenya na kuhamia nchi nyingine. Na hivi karibuni, kama umekuwa ni mfuatiliaji mzuri kabisa wa posti video mbalimbali ambazo Tanasha anaposti moja kwa moja, utagundua kwamba sasa hivi Tanasha Donna ni kama amehama kabisa nchi na yuko huko Belgium. Of course kuna posti mbalimbali ambazo anaposti na vitu kama hivyo, ni wazi kabisa kwamba sasa hivi Tanasha yuko Belgium. Sasa kuna maneno ambayo Tanasha Donna ameandika siku ya leo, na maneno haya, kama ni mpenzi wa Tanasha Donna, kama ni mtu ambaye unamfuatilia sana Tanasha Donna, lazima upate uchungu na maneno haya ambayo ameweza kuandika moja kwa moja kupitia Snapchat. Unajua Tanasha Donna bwana ni mtu ambaye ni mkimya sana. Hata siku moja, yani list ya wanawake wote ambao Diamond Platnumz ametoka nao, mwanamke ambaye alikuwa low key sana, mwanamke ambaye hajawahi kujibishana hata na mtu mmoja hata siku moja, basi Tanasha Donna alikuwa ni huyo mwanamke, na hiyo ni sifa ambayo kila mmoja alikuwa anamsifia Tanasha Donna kwamba alikuwa na mambo ya kizungu sana na alikuwa ni mtu ambaye si wa kujibishana mitandaoni na vitu kama hivyo. Ndio maana hadi leo hii uweze ukamkuta labda Mtanzania anamsema vibaya Tanasha Donna au anamponda Tanasha Donna. Sasa leo hii Tanasha Donna ameandika maneno yafuatayo. Amesema siku zote mtu mwenye tabia njema au mtu mwenye roho nzuri, mtu aliye kind ndo mtu ambaye anapata maumivu makubwa zaidi. Haya ni maneno ambayo Tanasha Donna anaandika, na hapa moja kwa moja na imani kabisa kwamba Tanasha Donna anajielezea yeye. Unajua yeye of course mara zote ni mtu ambaye ana roho nzuri, ni mtu ambaye inasemekana kabisa kwamba ni mtoaji, hana shida yoyote, lakini yeye inaonekana kabisa ni mtu ambaye anapata heartbreak kubwa sana. Hii pengine anaiambia familia ya Diamond Platnumz. Haya ni maneno ambayo watu wengi sana wanahisi labda pengine Tanasha Donna anawaambia marafiki zake, lakini pia familia ya Diamond Platnumz. Unajua kuna vitu vingi sana ambavyo Tanasha Donna alivifanya vizuri, lakini kwa bahati mbaya Tanasha Donna akageuziwa na kufanyiwa mabaya mengi sana na familia ya Diamond Platnumz. Kwa mfano, issue ya kwanza kabisa, Tanasha Donna alikuwa tayari kabisa na alibadili dini. Alitoka dini ya Ukristo na moja kwa moja akahamia kwenye dini ya Uislamu kwa ajili tu ya Diamond Platnumz, lakini baadaye akaja kuachika vibaya mno na msanii Diamond Platnumz. Sasa ndio maana Tanasha Donna leo hii anakuambia kwamba mtu mwenye tabia njema mara nyingi sana huyo mtu ndiye ambaye anaumizwa zaidi. Hili ni jambo ambalo watu wengi wamemwonea huruma Tanasha Donna, na hadi ameandika hivi, ujue bwana kuna kitu labda pengine kimemtokea sasa hivi, na ameamua moja kwa moja aweze kuandika kupitia Instagram, na watu wengi wanasema jamani, itabidi tumuombee Tanasha Donna. Unajua sasa hivi Tanasha Donna ni kama kweli kabisa ni kama hayupo sawa. Of course kama umekuwa ni mfuatiliaji mzuri kabisa wa posti na vitu mbalimbali ambavyo na posti, utagundua sasa hivi Tanasha Donna ni kama hayupo sawa. Sasa kuna mtu tena amemwongezea mawazo, ndio maana ameposti hii hapa posti, na amesema kwamba mtu mwenye roho nzuri siku zote mtu huyo ndiye huumizwa zaidi. Bana, hebu niambie kama unahisi kuna ukweli wowote hiyo posti ya Tanasha Donna, basi moja kwa moja hapo chini uta comment. Mtangazaji anaitwa Hansi David HD na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa. Asante sana.